Bwana asifiwe. Hata kama kanisa limefungwa hapa, hili jengo ukiliangalia limefungwa, hatujaweza kufungua. Leo tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2020, bado tumekuja kulitembelea, kuja kutembea hapa kanisani kuangalia. Nashukuru kwa sababu hili jengo liko sawa, msiwe na wasiwasi. Najua tunaabudia Bwana, naomba tuendelee kumwabudu na kumsifu Bwana tukiwa pale nyumbani. Kumbuka ya kwamba umeokoka. Kumbuka ya kwamba unastahili kuwa ukiomba kila siku. Kumbuka ya kwamba kama kanisa tulipanga kila mtu akachukua lisaa lake. Tafadhali hakikisha umechukua lisaa lako. Ikifika saa hiyo, hakikisha umeenda mbele ya Bwana ukapiga magoti na kumlilia Bwana. Hivyo ndivyo tu tutakavyoweza kushinda hili janga la corona, kwa sababu corona haina tiba. Tiba ni Yesu Kristo, na ni Mungu ambaye amealau kitu kama hii itendeke, kwa sababu hata wakati Ayubu alipoanza kupata mateso, Mungu alimwambia ni yeye alialau, alikubali ibilisi aweze kuweza kumtesa. Naamini janga la corona ni Mungu amekubali lije ili kama washirika tuweze kujirudia kwa Mungu wetu, tuweze kumlilia Mungu wetu na tujue that relationship with God to you individually. Ushirika wako na wewe na Mungu ukoje wakati jengo kama hili limefungwa? Bwana asifiwe sana. Jirudie, rudia Mungu, omba, soma neno na umlilie Bwana, na tunajua suluhisho itapatikana. Otherwise Mungu awabariki. Wakati mwingine pia hata wewe usikae tu kwa nyumba, njoo hapa, tembea, zunguka kanisani, tembelea akina Baba Chris huku kwingine, kuja tembea hapa tu na utajisikia kwamba uko na uhuru. Kule naona Baba Chris na mkewe kule, tuko na Mama Njeri kule Levendesta, she was ministering in the morning. Tuko na kijana yangu Caleb na pia tuko na Doka, sote tukasema tutembee. So wakati mwingine ni vizuri ukatoka tu kwa nyumba, tembea tu alafu ujirudie. Tembea tu, unaweza kuja pia hata siku unaingia hapa kanisani, kuwa na muda, hata unaweza kuja hapa unapiga maombi, unapiga magoti, unaombea hapa kanisani. Ukija hapa hakuna mtu atakuuliza. Otherwise, God bless you. We love you, members of our church. We love you. We miss you. May the Lord bless you. Thank you.